Hii kazi una muda gani nayo sasa?
Hii kazi kwa sasa hivi, huu ni mwaka wa nadhani ni mwaka 18.
18.
Yeah, 18.
Maeneo unaweza kukumbuka maeneo uliyofanyia hapa Morogoro? Sasa hivi umetokea Morogoro, sasa maeneo mengine uliyofanya
Ni Morogoro tu. Morogoro.
Huyu ni Ahmed Abdalla ambaye amejikuta mikononi mwa jeshi la polisi baada ya kugundulika kutoa huduma ya afya kinyume cha sheria na mazingira yasiyo rafiki kwa jamii katika kijiji cha Mapogolo, kata ya Milo, wilayani Ludewa, mkoani Njombe. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukrani Kawogo. Awali jeshi hilo liliweka mtego wa kumkamata eneo la nyumba analofanyia shughuli hizo, lakini hawakuweza kumkuta, ambapo walibaini kuwa yupo katika kata jirani, na polisi walipofika katika kata hiyo walimkuta baa akinywa pombe, ndipo walipomkamata na kurejea naye katika eneo lake la kazi na kuanza kufanya upekuzi.
Hii ni nini?
Kwa ajili ya kusafishia vidonda.
Hii tena ina damu. Inaitwaje hii?
Mimi naijua tu kwa zana ya kusafishia vidonda.
Uliipata wapi?
Nilinunua pharmacy.
Wapi? Hivi ni vifaa kwa ajili ya kushikia kizazi. Na hapa ina damu. Inawezekana huyu pia anahusika na utoaji wa mimba. Lakini aha. Hiki ni nini?
Hiyo ni damu.
Umeitoa wapi?
Nililetewa. Kuna mgonjwa alitoka Ikonda, kaleta hii kitu.
Kutoka wapi?
Kasema mimi nilikwenda kupima afya yangu, wameniambia sina magonjwa yoyote.
Yeye damu aliitoa wapi?
Katolewa kule kaja nayo huko.
Ngoja, unadhani ni rahisi Ikonda wakatoa damu wakampatia mgonjwa kaondoka nayo?
Kaweka huko. Sijajua, ila yeye kaniambia kitu kama hicho. Kwa sababu mimi naongea kile ambacho nimeambiwa.
Hasa alikuletea wewe nini?
Amesema mimi nihakikishe. Mimi nikamwambia mimi sina mashine ya kuikagua hiyo, sina.
Kwa nini ulihifadhi hapa? Tena umeihifadhi katikati ya vitu unavyovitumia.
Alikuwa yeye alivyoiacha aje aichukue damu yake.
Haina.
Wakati wa mahojiano na kaimu mganga mkuu wa wilaya Ludewa Leslie Mwagama, mtuhumiwa huyo amedai kuwa na elimu ya Msalaba Mwekundu, huku akiomba kutotoa maelezo zaidi mpaka pale atakapofikishwa kituo cha polisi.
Vyeti unavyovitaja kwamba vipo huko ni vyeti gani
ambavyo viko Morogoro.
ambavyo viko Morogoro? Tutajie tu.
Vile vyeti
Halo.
sitaki mimi kuvaa makosa zaidi ya matatu au manne.
Sawa.
Vyeti vile endapo kama vitakuwa vimeletwa, wewe si mganga utavijua.
Uko wapi? Halo. Wewe mpaka kufanya hii kazi ni kwamba wewe umeenda mafunzo ukapata vyeti.
Mtendaji, naomba hapa kwa
Usingepata vyeti bila mafunzo.
Naomba haya maelezo nikayatolee kule mbele. Kwa hapa, kwa sababu sasa tayari hata kichwa chenyewe, maana pale mmenikuta kidogo ninafanya nini? Lazima mtu uwe mkweli. Mmenikuta nina. Kwa hiyo kichwa sasa hivi bado hakiko vizuri.
Kwa sasa hivi hapa ulipo haujitambui.
Najitambua nusu, lakini mengine sijitambui. Ndio maana nasema hivi, maelezo mazuri kwa ajili nipo chini ya ulinzi. Twendeni kule mbele, nitaenda kunyoosha maelezo vizuri. Yaani sasa hivi naweza nikaongea kitu ambacho, kwa sababu nyinyi wenyewe ni mashahidi.
Haya, okay.
Hata hivyo, baada ya kukamilisha upekuzi, kaimu mganga mkuu huyo alieleza vitu mbalimbali vilivyoweza kubainika.
Hili boksi unaloliona ni sindano ambazo tunaona ni mabomba ya sindano yaliyotumika kwa kuchoma watu mbalimbali, na ni mengi. Inawezekana hapa yakafika 100 yanafika hapa. Kwa hiyo ni ushahidi tosha kwamba amechoma sindano watu wengi. Haya ndiyo tuliyoyabaini, hatuelewi yaliyotupwa. Hapa hii inaitwa cervical speculum. Ni chombo kinachotumika kuingiza ukeni kwa mwanamke ili uweze kuangalia kilichoko kule ndani. Kwa hiyo kikishafungwa kinabaki unaangalia mlango wa kizazi. Kwa hiyo hiki kwa maelezo tuliyoona hapa kinaoana na hivi hapa ambavyo ni vifaa vinatumika kutolea mimba. Aidha kwa mtu aliyeharibika mimba kusafisha, lakini kwa huyu hapa alikuwa anatoa mimba. Na tayari tumeviona hivi hapa vina damu, kwa sababu pia ana kipimo hiki hapa ambayo ni UPT, lakini vifaa hivi hapa tunaviona ni vya mifupa kwa ajili ya upasuaji wa mifupa, mtu aliyevunjika, namna ya kuunganisha mifupa. Hivi vifaa vyote hivi anavyo. Haya ni mabomba ya sindano, na hizi damu ni zile ambazo yeye amezifyonza kwa watu ya. Na hii hapa imetoka hapa, Na hii imetoka hapa. Na hapa ameandika majina yao.
Aidha, kwa upande wa baadhi ya wagonjwa waliopatiwa matibabu na daktari huyo wametoa ushuhuda wa walichofanyiwa, huku kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Njombe akithibitisha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo.
Operation gani umefanyia?
Mimi nilikuwa na tatizo tu la mkojo mtoto,
Na mkojo. Ehe. Ukafanya operation gani?
nimewekwa mpira
Umewekwa mpira. Mpira bado unao?
bado nao.
Unao eh? Hao wote ni wataalamu. Naomba tuonyeshe mpira aliyokuweka.
Au tuingie ndani? Hapa uzuri wa kiume wote.
Kwa sababu wote ni wataalamu.
Wanaume wote wote wanaume.
Wanaume wote uzuri ya.
Wote ni aha, vizuri.
Aha.
Tutaingia ndani kuuona.
Unaona mpira huko?
Huu amekuwekea yeye.
Umetokea wapi wewe?
Mimi nimetokea wilaya ya Kilindi,
La Kilindi.
Tanga manake.
ni mzaliwa wa wilaya ya Kilindi mkoa wa Tanga.
Huku umekujaje?
Nilikuja kwa matatizo haya haya ya ugonjwa.
Aha. Ulipataje habari za huyu kwamba huyu ni mganga?
Sasa huyu kwamba Bwana Muhammad anatibu.
Huyu nilipata na watu kwamba hapo yupo jamaa ambaye anasaidia. Bana, ikabidi nije kanishughulikia.
Lini amekufanyia?
Unajua mgonjwa tena, unajua huna hiari, unakwenda popote pale, unanielewa.
Lini amekufanyia? Huna hiari, unakwenda popote. Hauna wewe hauna tatizo. Haya, alikufanyia lini? Alikufanyia lini?
Siku kama ya nne leo, ya nne.
Leo siku ya 4.
Ndo amenihudumia mpaka kufikia hapa nilipo. Nilikuwa ni kulala tu, hata kujikunja nilikuwa siwezi wala kukaa hivi, ilikuwa
Ulikuwa unatoka nani?
Ikonda. Na pale Ikonda wakasema yani hata ukienda Muhimbili labda watakusaidia tu uwezage kukaa tu kuhusu lakini
Ndio hicho atachoweza.
Sawa.
nashukuru mpaka sasa hivi kidogo naona mambo sio mabaya sana, hata mguu kidogo sasa hizi na nguvu hivi. Mmoja tena una nguvu, wakati waliniambia hiyo labda kama itatokea kwa kuchelewa sana. Kwa hiyo naamini kusema huenda jinsi muda unavyozidi kwenda na kama huyu dokta atakuwa bado yupo, pengine uwezekano wa kutembea unakuwepo mapema.
Ndio.
Huyu mgonjwa ni huyu mganga, ni kweli tumemwona amefika, aliitwa na mtu binafsi kutibu mtoto wake aliyeangukiwa na mti, lakini baadaye aliendelea na matibabu kwa watu wengine.
Sasa sikiliza uchungu wa afya haukusema haribu afya. Uchungu wa afya maana lazima upeleke mahali palipo sahihi. Hata kama una kesi, kesi yako iliende vizuri, lazima upeleke mahali palipo sahihi.
Lakini tumeona tiba zake kwa watu wanaotibiwa, wanasifu, wanaona kama ni anafaa.
Sio, umenielewa?
Hata sisi kuna shangazi yetu ametokea Amani kule,
Usipopeleka mahali sahihi inakula kwako.
ametibiwa hapo siku mbili, amepata unafuu, alikuwa anatokwa damu kila siku, amepona.
Yaani kwa kweli huyu dokta huyu, yaani kwa ufupi tunamshukuru muda mrefu, huwa anatusaidia sana, anasaidia. Hata mimi mwenyewe sijafika hapa, lakini nilisikia tu kwamba dawa zake nzuri, hata watu wanatoka huko wanafika hapa wanapata unafuu, mpaka anafikia sehemu anaanza kutembea, hata kazi hawezi kufanya, utakuta hadi kazi anafanya.
Si kama tumekuja na askari, si tuko usalama wenyewe, kwani kuna usalama wenyewe? Kwa hiyo una wasiwasi kwamba sisi sio salama, sio watu salama.
Kweli huyo mshtakiwa yuko lock up, anatuhumiwa kwa kutoa huduma bila kibali, kwa sababu amejifungulia kidispensari bubu, kufanya shughuli mbalimbali za kutibu wananchi na operesheni mbalimbali, na akakutwa na vitu mbalimbali, mikasi tena ya operesheni, na anaendelea na hana kibali, na walikuwa wameenda na DMO yuko hapo polisi. Kwa hiyo upelelezi ukikamilika, wataweza kumfikisha mahakamani. Rai yangu mimi kwa wananchi ni kwamba wananchi wawe makini, kwa sababu serikali imejenga hospitali kila wilaya au sehemu zingine kwenye kata dispensary, wasitumie hivyo, sio kwenda kwenye nyumba ya mtu ambaye anafanya operation na anatibu. Utakuta huyo mtu labda anatumia hata dawa zilizo expire kwa sababu hakaguliwi, amejificha. Kwa hiyo na rai yangu ni kwamba wananchi wapate taratibu na sheria. Kuna hospitali zinajulikana, ndio waende wakatibiwe, sio kwenda kufanya operation kichochoroni.